Sasa anazungumza kiongozi mkubwa. Kwanza hongera kwa ushindi mzee wangu.
Asante, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa ushindi tuliopata wa goli 2-0 nyumbani. Tuna adui wakubwa sana hapa nyumbani, mahasimu wetu wanatufatafata sana, lakini kwa kudra ya Mwenyezi Mungu na makalama ya Mwenyezi Mungu na wazee wa Yanga, basi Mungu kasaidia tumeweza kushinda.
Watani wanawafuatafuata kwenye nini wakati wao wameshatoka huku?
Adui yako anakuombea njaa kwa sababu wao hawana kombe lolote, hawashiriki ndondo wala mbuzi. Lakini sasa ndo walivyo, ndo dasturi yetu. Kwa hiyo sisi tunamshukuru Mungu kwa matokeo haya, lakini South Africa ndio tutaenda kufanya maajabu makubwa.
Ilikuwa ngumu kwa kiwango gani kupata matokeo leo kwa nje uwanja?
Kwanza mvua imetusaidia ilivyonyesha. Cha pili, kisaikolojia mwalimu aliwaweka vizuri sana wachezaji. Alafu listi aliyopanga kila mtu hakuitegemea kama inaweza kucheza hivi. Kwa hiyo Profesa Nadi ni mwalimu ambao atabiliki na mfumo wake na anaweza kumweka mtu yoyote akafanya vizuri.
Wanasema wananchi wanataka makombe manne msimu huu, sio matatu tena. Ngao jamii tayari, ligi kuu ndio hiyo, bado mechi moja, lakini mpo nusu finali kombe la Azam Sports Federation, lakini mpo nusu finali ya shirikisho barani Afrika. Makombe manne nyumbani nakuja.
Siki akili yetu na masikio imebaki tarehe 13 Jumamosi tutapocheza na Dodoma Mji, tukamilishe ubingwa wetu, tutakuwa na raha sana. Ndio akili yetu na masikio iliyobaki, mtihani mwingine kabla tujaenda South Africa marudio.
Tunatazama Marumo Gallants ulivyoona, wanaonekana sio timu dhaifu sana. Mnajiandaje?
Ujanja kupata. Mi nje neutral ground nafanya vizuri kuliko nyumbani. Sasa mezani nyumbani nimefanya hapa, kule Mungu atajalia, nitapiga karata tatu, nita qualify.
Karata tatu?
Nita qualify. Nawahakikishia wanatemeke na wanayanga wote wa mkoa wa Dar es Salaam, wa Tanzania nzima, tutaenda huko na full battalion, makombola yote tutaenda nayo.
Watani unafuatafuata watani eh?
Wanatufatafata sana. Wale wamekaa kama mwanamke wa baa.
Wanakuwaje na baa?
Mwanamke wa baa akienda Joni, Ramadhani, Juma, wanajichukulia tu mzigo. Kwa hiyo watani zetu wamekaa kama wanawake wa baa.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ni tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.